Ndani ya Africa Magic leo tunakuja na moja mbili tatu inayoonyesha kwamba wizi kambini Nyarugusu umeshamiri na umekisiri. Ebani, mwizi huyu ameshikwa baada ya kufanya maafa makubwa ndani ya kambi, na Africa Magic imejikita moja kwa moja kukuambia kwamba kambi ya Nyarugusu kwa sasa inatawaliwa na wizi, wizi mkubwa ambao kwa sasa watu wanajiuliza kwamba kipi kinachoshamiri ndani ya kambi ya Nyarugusu zaidi? Je, ni njaa? Aidha ni upokeaji wa vyakula hivi vya ngano mara kwa mara inasababisha vijana wamekosa unga na kujikita katika mambo ya wizi. Aidha ni tamaa binafsi za watu maana imefikia matazamio makubwa na kuwaweka watu katika sintofahamu. Ni kwamba mtu anatafuta vitu vyake ili aweze kufikia malengo, lakini bado wezi wa muda kuharibu miundombinu ya watu, kile ambacho wanakwenda kukiandaa, wanaiba pesa, betri sola, mpaka wanafikia hadi kuiba vyakula vilivyokuwa ndani, vile ambavyo wakimbizi wanavinunua nje ya misaada yoyote ile. Ebani, Africa Magic leo imejikita katika kambi ya Nyarugusu ndani ya mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu na kata ya Makere. Ili uweze kutambua Africa Magic ni channel gani, Africa Magic ni amazing channel. Ebani, leo tuko katika moja ya mjadala mkubwa sana. Jamaa ni mwizi mkubwa ambaye amefika wakati wa mwisho za mwizi 40. Huu mjamaa inasemekana kwamba amewaibia watu maelfu na maelfu na kuwaweka watu katika blood pressure ya kuonyesha kwamba hakuna kinachowezekana na hakuna kinachoshindikana, kwa sababu huyu jamaa amekuwa mwizi mkubwa. Yaani wizi umekisiri kambi Nyarugusu kiasi kwamba watu wanalala wakiwa na mawasiwasi na watu hawajiamini tena katika vile ambavyo wamekwenda kuviweka na kuhifadhi. Ni kwamba unahifadhi kitu lakini unajua muda wote ule utaingiliwa na kuja kukuchukulia mali zako. Hii imekuja kwa sababu kwamba vijana wengi hawana ajira. Pia vile vile inawezekana katika upokeaji wa vyakula nao vile vile umesumbua, na hiyo watu wanabaki wanajiuliza watafanya nini ili kuweza kukabiliana na swala hili. Cha kwanza, imekuwa tatizo kubwa sana ndani ya kambi ya Nyarugusu. Cha pili, imezidi kushusha watu thamani ndani ya kijiji cha A.1 kambi ya Nyarugusu. Ebani, jamaa alishikwa mchana kweupe katika pita pita zake na shughuli zake zote anazokwenda kuzifanya zilisababisha huyu mwamba kuingia katika 18, na watu wakasema kwamba leo ndo leo. Ina maana kwamba mjamaa imeonekana ameshaibia watu simu nyingi sana, pia vile vile betri, sola, TV na vinginevyo vingi sana. Hawa wanachukua vitu vyenye thamani, vitu vilivyonunuliwa pesa nzuri, sio kitu kimewezekana shilingi 200 eti kwamba atachukua. Never. Huyu ni mwizi mkubwa, bonge la jambazi, na hawa ndio watu ambao wanahitajika katika kufanya mambo ya uhalifu, na ni lazima watu wakague na watu wajilinde, kwa sababu usiwe na imani na mtu mwingine yeyote yule, maana waliomwamini huyu inawezekana kama amewaumiza na kama amewabeza. Kwa sababu gani? Imekuja kutokea kwamba huyu ameonekana kuwa mwizi bora kambi Nyarugusu, mwenye kuiba mchana kweupe, pia vile vile akiwa ni mtaalamu mkubwa sana katika viungo mbalimbali vya Africa Magic. Leo vimejikita katika kutambulisha kwamba mwizi mkongwe na mwizi tishio ameweza kunaswa. Ebani, hii inasikitisha sana na kushusha thamani ya 1 2 3. Ebani, Africa Magic ni channel yetu ambao mara nyingi sana imekuwa nasi na kutuweza kutuelekeza na kutuambia kwamba tunahitajika tufanye kitu zidi ya vitu ambavyo vilikuwa vinategemewa. Ni kwamba huyu ndiye jambazi tishio. Ebani, kambi Nyarugusu, ajira zinazotegemewa kambi Nyarugusu ni pikipiki. Wengine wanajifanyia kazi za ukulima. Pia vile vile ajira zingine zinazotegemewa kambi Nyarugusu ni masuala ya M-Pesa. Hiyo ni biashara ambayo nao watu wanakwenda kuitegemea, kwa sababu activity nyingi sana zimeshazuiliwa na kuonesha kwamba hali imezidi kuwa tete kambi Nyarugusu, kwa sababu watu wanategemea kupata vitu ambavyo hawana uwezo nao. Kwa nini mtu afikii kuiba? Hilo linabaki kuwa swali, kwa sababu wanadai kwamba chakula kinapokelewa bure. Lakini mtazamaji na msikilizaji, kambi Nyarugusu ndiko kambi ambazo zimekuwa na hali ngumu, kwa sababu imefikia watu kupewa ngano miezi na miezi, watu wanatumia kuisonga ngano kuwa ndo unga na hali kama hizo. Wapo wengine wakimbizi mpaka sasa wamezidi kuathirika na wameathirika vile vile, na hivyo imebaki na wasumbua kiakili na kisaikolojia, kwa sababu mzunguko wote mpaka sasa imebidi mambo yajiandae ipasavyo. Basi mtazamaji na msikilizaji, niweze kukuambia tu kwamba ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, endelea kusubscribe na kucomment na kushare link. Lakini tambua kwamba wizi kambini Nyarugusu, mwizi bora, mwizi tishio amenaswa ndani ya kijiji cha AE. Na ili uweze kuwa karibu sana na chaneli yetu ya Africa Magic, itakuendelea kukuambia na kukujuza ni kwamba hii ndio hali inakwenda kutokea kambini. Ukosefu wa ajira umezidi kuwashusha vijana thamani, umezidi kuwaaibisha vijana na kuwa na hali za tamaa. Eban, wewe unafikiria mtazamo wako, je, wizi utakuisha katika ulimwengu huu? Kwa sababu si kila mtu unaweza kumwamini. Pili, si yule uliyekuwa unamtazama kwamba naye akawa ni bora. Tatu ni kwamba wanaiba na madawa. Watu wanabaki wanajiuliza, kwa sababu wameanza kufanya wizi wenye viwango vikubwa kiasi kwamba imefikia hadi wale ambao walikuwa wakiwategemea na wamekuwa na masikitiko na simanzi, kwa sababu wao hawakuwa wanategemea hilo. Walitegemea kwamba lazima mtu atatafuta cha kwake na asifikie kuibiwa chochote kile. Na hii imezidi kuwatahadharisha watazamaji na wasikilizaji kuwa makini sana. Hata rafiki kesho anaweza kawa ni adui wako. Hata yule ulikuwa ukimtegemea naye kesho kutwa akawa ni tishio kwako, akawa ni mnyama. Basi jamaa letu ndio huyo hapa ameshikwa ndani ya kijiji cha AE, na hii inazidi kutia mashaka na kutoa ufafanuzi kwa watu, kwa sababu ya nini kwamba mtu ashindwe kujishughulisha mpaka ifikie masuala ya wizi. Hiyo ni swala ambalo limebaki linawapiga walio wengi, lakini Africa Magic bado imezidi kufuatilia na kukuambia kwamba mwizi bora, mwizi tishio leo hii kanaswa na yuko chini ya ulinzi. Ebane, subscribe na kucomment na kushare link. Africa Magic.